Barikiwa kupata mtoto kama unavyowaona, ni mwanangu. Imemzaa nikiwa naingia Dar es Salaam, mwimbaji mzuri, na tumefanya naye kushoto kulia mpaka, lakini akiwa bado namfundisha uokovu. Ilikuwa shida kupata uokovu, lakini alipopata akawa na kidogo na jeuri baada ya kusimama mbele hapa na nini, na kile alicho nacho cha uimbaji kikamjengea kiburi kikubwa sana. Akawa amsikilizi askofu, anamsema huko, anaandika andika huko, anashirikiana na watu huko, hata anajiona bora zaidi. Na mimi kazi yangu ukinitukana na kubariki, ukinikataa na kupenda, ukinikimbia na kufata. Amina. Kwa hiyo akawa asikii wala aambiriki, yuko juu juu. Tukaenda naye kwa taratibu. Watu wanasema kwa nini huyu mfukuze? Naambia hapana, mwacheni, ni wakati tu haujafika. Ndio mapito hayo. Ukiona mtoto anapitia hatua mbalimbali, mpe muda. Amina. Baba, mtu anakuambia na mimi anazungumza maneno haya hafai. Nikamwambia hapana, mwacheni. Mimi nilichofanya nilimwacha tu, nilimwachilia, nikaendelea na shughuli zangu, nikamtoa kwenye madhabahu, wakawa naimba wengine. Amina. Lakini kwa unyenyekevu na upole, mwisho wake nikamwombea mema, lakini akaja kupata ajali mbaya sana, mbaya sana. Mara tu nilipotoka Amerika, nafikiri nilipewa taarifa na Katembo kwamba baba Askofu Sule anasema, alimuuliza mbona hujaenda kumuona baba? Maneno yake ya mwisho nayokumbuka. Akasema baba yeye mbona hajaja kuniona mimi? Baba huyu mbona yeye anasema unyenyekevu, mbona yeye ana unyenyekevu? Kwa nini si unyenyekevu kuja kuniona mimi? Ndio mzao, lakini ananiambia maneno hayo, mimi nikampenda. All right? Sema all right. Sasa mimi nikampenda kama kawaida yangu, nikaachana naye, wala sikumfuatilia, sikuwahi kumuuliza. Akasema bwana yeye anamjua vizuri. Akapata ajali mbaya sana. Alipata ajali ya bodaboda, alipasuka kama unavyomuona. Hebu angalia vizuri hapa. Pasuka sikio kote hapa. Alikuwa amekufa kwa siku tatu, yuko unconscious, haelewi chochote. Na yuko akaenda kwenye ufalme mwingine. Kufika kule alikokwenda siku tatu hajui chochote hapa duniani. Akakutana na malaika. Akamwambia rudi, Mungu amekupa nafasi nyingine. Kawasikilize wachungaji. Amina. Kamsikilize wachungaji wako. Sauti ya Mungu ni sauti ya wachungaji. Akamwambia ukipata nafasi ya kurudi tena, basi tengeneza ulipokosea. Akarudi huko, akaja Sulemani mwingine. Akazaliwa upya, akawa mnyenyekevu, anafuata maelekezo, hata nyimbo anazoimba sasa tena sio kuvutana vutana, anaimba akiwa rohoni. Sio tena kutafuta fedha nini, anaimba akiwa rohoni, yuko rohoni, analia, anasema baba, kama ningelikufa mimi ningelienda wapi? Mengi aliyoambiwa na malaika tunampa muda ashuhudie, ili huenda akakuponya na wewe ambaye ni jeuri, usiyesikia, ni mwanangu uko nje, hauko hapa, uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi, usiyesikia, unayetukana, Mungu atawatetea masihi wake. Unaweza kujikuta maneno hayo yakakuletea adhabu kubwa mbele za Bwana. Ni vizuri ukayatubu mapema, ukarekebisha, maana Mungu hatawacha watu wachezee masihi wa Bwana. Amina. Kwa hiyo huenda akazungumza Suleiman akakuponya wewe unayenisikia. Tafadhali zungumza, ongea na watu hao.
Shalom. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 24, ilikuwa ni saa 5:30, mida ya saa 6 hivi usiku. Nimetoka kazini katika mihangaiko yangu. Ile tunakunja kona katika ile kutoka kwenye barabara lami kuingia kwenye vumbi niingie nyumbani. Nilikuwa ni maeneo ya nyumbani, karibia na nyumbani. Lilikuja gari kwa spidi sana kutoka Tegeta, kwa spidi sio ya kawaida, ikatugonga. Mimi nilikuwa nimepakiwa pale pale, nikaanguka, nikapoteza fahamu. Yaani kwa lugha nyingine nikazimia. Kwa maana hiyo nilipozimia pale, ya duniani nikawa siyaoni, siyaelewi, yani sijui chochote kinachoendelea. Ila nikaanza kuona niko sehemu tofauti. Kumbuka ilikuwa ni usiku, lakini ile nimeanguka nikaanza kuona niko sehemu nyingine, niko ufukweni mwa bahari. Na niko na mtu ambaye yeye ananijua, ila mimi ndo mara ya kwanza ilikuwa kumjua. Lakini ilikuwa ni kwa vile ambavyo tulikuwa tunaongea ni kama ni marafiki, Lakini kila nikimtazama kwenye uso wake, huyu ni mtu mgeni kwangu mimi. Akaanza kuniambia, Suleiman, unajua ni nini maana ya maisha? Tunaongea kawaida tu. Unajua nini maana ya maisha? Nikamwambia, maisha najua. Sisi tunaongea kirafiki. Akaambia, sawa, najua, ila ngoja nikwambie. Maana ya maisha ni kuliishi kusudi ambalo Mungu analitaka kwenye maisha yako na kufuata mapenzi yake yeye aliyekuumba. Mimi nikamwambia, mbona mimi naishi kusudi la Mungu tena nimeokoka? Akaambia, najua, lakini mimi nakukumbusha maana ya maisha ni kuliishi kusudi la Mungu na kuyafuata mapenzi yake yeye aliyekuumba na aliyekuweka duniani. Akaniambia Mungu amempa kila mtu duniani kusudi lake la kuishi na la kulikamilisha kiwa duniani. Haleluya. Akaniambia hivi, sawa, kwa hiyo unatakiwa uliishi kusudi la Mungu na ufanye mapenzi yake. Akaniambia haya, unajua nini maana ya upendo? Nikamwambia upendo, nikamwambia nielezee. Akaniambia upendo ni kuacha ya kwako, kumfuata mwingine na kumvumilia jinsi alivyo, kuyabeba ya mwingine na kama vile unavyojibeba wewe, unavyojipenda wewe, na kumthamini mwingine. Nikamwambia na maana gani? Akaniambia Mungu anawapenda sana watu. Akaniambia ngoja nikupe siri moja. Hivyo unajua Mungu huwa analia kwa sababu ya watu? Mimi nikamwambia hapana bana, Mungu alii. Mfalme vile aliye. Akaambia mimi sasa nakupa siri. Machozi ya Mungu huwa yanamwagika kwenye kiti cha enzi kwa sababu ya watu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia Mungu watu wanawapenda, wao hawampendi. Na watu wanaotaka waokoe wao hawataki. Lakini kwa nini Mungu hawezi kuwaingilia? Mungu amemuumbia mwanadamu kitu kinaitwa utu. Akaniambia utu, unajua utu ni nini? Nikamwambia hapana. Utu ndio uhuru au wa maamuzi ya mtu kwenye maisha yake. Mtu anaweza akaamua leo niokoke au nisiokoke, au niachane na hili au nifanye hili. Ule utu ndio maana Mungu hawezi kumuingilia mtu yoyote kwenye maisha yake kwa sababu ya hicho kitu. Mtu ni tofauti na mwanadamu, ni tofauti na malaika. Malaika yeye muda wowote Mungu anaweza akaingia ndani yake akamwambia fanya hiki. Anachokitaka Mungu malaika atafuata. Lakini mtu, Mungu anamheshimu mtu kwa sababu amemuumba kwa namna ambayo ya maamuzi yake yeye, yani kwa namna ambayo yeye anaweza akaamua baadhi ya vitu. Akamwelewa Suleiman? Nikamwambia nimekuelewa. Huu shuhuda ni mrefu. Nilikuwa nimezimia ndani ya siku 4. Ila kwa kule nilipokuwa naongea na yule kaka, niliongea naye ni kama lisali moja na nusu. Ile tunaagana, nafungua macho yangu ndo najitambua kwamba kumbe nilikuwa nimepata ajali, ilikuwa ni lisali moja na nusu. Kwa akaniambia, Suleiman, tuliongea mengi lakini kwa ufupi akaniambia ukipata nafasi Suleiman, aliniambia ukipata nafasi mimi nakushauri chagua kufanya mapenzi ya Mungu. Narudia tena, Suleiman, ukipata nafasi chagua kufanya mapenzi ya Mungu. Mimi nikamwambia mimi mapenzi ya Mungu nayafanya, tena nimeokoka, lakini wachungaji wanakatisha tamaa, wachungaji wanaumiza mioyo, saa nyingine unahudumu unakatishwa tamaa. Akaniambia hivi, kwani wewe kanisani unayemfuata ni mchungaji au ni Mungu? Nikamwambia ni Mungu. Akaniambia wale. Nikamwambia ndio maana nimekuambia nini maana ya upendo? Upendo ni kuyabeba ya mwingine na kumthamini mwingine kama unavyojithamini wewe. Upendo uvumilia. Akaniambia Mungu isingelikuwa ni uvumilivu wake, hii dunia ingeangamia muda mrefu sana. Akamwambia muda, kwa sababu yanayofanyika duniani ni mengi mabaya, lakini Mungu anatuvumilia kile tupo leo. Machozi yake yanamwagika kwa sababu ya watu. Watu Mungu anawapenda, wao watu hawampendi. Hebu fikiria wewe mwanao umpende, alafu yeye asiwe na muda na wewe, utajisikiaje?
Kufanya hadithi kwa fupi, kwa mfano ulivyofikia kipengele cha utumishi wa Mungu akakwambiaje? Sauti ya Mungu ni sauti ya nini?
Nilimwambia, nilimuuliza swali, nikamwambia hivi, sasa hiyo sauti ya Mungu nitaisikiaje? Akaniambia hivi, kwani watumishi waliowekwa hawa ni wamewekwa kwa kazi gani?
Akasema wale watumishi hawaongei ya kwao, wale wanaongea ambayo Mungu amewafanya nini, amewatuma. Akaniambia kwa hiyo wale ni wa muhimu kusikiliza. Ukirudi ukipata nafasi, chagua kufanya mapenzi ya Mungu na usikilize watumishi wa Mungu wanachokisema ni nini kwenye maisha yako. Akaniambia sawa, mimi naenda. Ningekuwa napita njia hiyo unayopita wewe, tungeenda wote, ila mimi narudi huku. Basi baada ya hapo macho yangu yakafunguka na nikagundua kama nimepata ajali. Siku ya 4.
Asante sana. Asante sana. Sikiliza maneno haya. Mungu kampa second chance. Kuzipata huwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Ukiona umepata second chance, ujue umependwa na Mungu. Tumia nafasi hiyo kurekebisha, kusikiliza maneno ya Mungu. Na wewe unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu anapozungumza maneno, azungumzi ya kwake. Amina. Anazungumza maneno ya fata hayo utaishi. Lakini ukienda tofauti, kufa ni sekunde, masaa machache yajalimtosha huyu bwana kuondoka duniani. Angemwacha mjane na mtoto wake aliyemzaa, wangebaki hivyo duniani. Lakini Mungu kampa second chance, arudi tena. Wakati huo kuna kanisa walimhudumia, nichukue nafasi kuwashukuru sana. Walimpa huduma bora zaidi, wakamfuata hospitalini, wakamtunza, wakamlipia. Alikuwa anahudumu huko by the way, ndiko kwa ninahisi anaelekea. Lakini baadaye akarudi tena Kanani, ndio nikashangaa anakuja kunipa story hii. Amina. Lakini kikubwa, wewe unayesikiliza, badilika sasa. Amend your way. Isaa, dakika ni nyingi sana. Unaondoka, unaacha kila kitu, mipango yako, biashara zako unayoyapenda unayaacha. Badilika sasa. Amina. Wakati uliokubalika ni sasa. Acha wigi, acha mikorogo, acha mke wa pili. Tengeneza njia yako, by the way, tengeneza maisha yako, rekebisha mahali ambapo pamepungua, ili Mungu akikuita uwe blameless, usiwe na kosa, uwe mkamilifu mbele za Bwana. Amina. Isikilize sauti ya watumishi wa Mungu wa kweli, sio maji na mafuta. Sikilize neno la kweli upate nafasi ya kwenda. Sio watumishi wa dini. Dini hakuna neno unaloweza kuzungumza zaidi ya takataka zingine, lakini tafuta mahali palipookoka, watu wako serious na neno la Mungu, kaa hapo, jifunze hapo. Ukifa utaenda moja kwa moja katika ufalme wa Mungu. Mwenye masikio. Asante mwanangu kwa ushuhuda, unatosha, mengi utamsimulia mtu mmoja mmoja. Barikiwa sana. Makofi na vigelegele. Kwa hiyo sasa Suleiman, itabidi ufuate maelekezo yote ya kanisa yanayotakiwa kuwepo, ili sasa hivi unaona sasa hivi anaunganika na wengine kuimba. Zamani alikuwa hataki kumpa mtu yote kuimba, alikuwa anataka yeye tu. Ukimuelekeza asema hapana. Ukifanya hivi hapana. Sasa baada ya kurudi huko amerudi mwingine. Naamini utabadilika, utarekebisha, utakwenda kwenye viwango vinavyotakiwa. Haleluya. Kazi ya mchungaji, mimi sina hasira, sina haraka na mtu. Ningeweza kuambia kuanzia leo toka hapa, na kanisa bado likafanya nini? Ukitoka unaendelea, sisi tunaendelea, lakini nakupenda vile ulivyo na kuacha vile ulivyo mpaka utakaponisikia. Mimi ni kama baba wa kiroho, inabidi unisikilize. Kama una mtu mwingine unamsikiliza, basi unaenda huko. Sio Suleiman tu, nimetumia jukwaa hili la Suleiman nikueleze wewe unayenisikia. Amina. Mshike jirani yako mwambie asa wewe usiyesikia. Haleluya. Haleluya. Tuko tayari kusikia?